Na mtazamaji, na mamlaka ya kitaifa inayotoa mafunzo ya viwanda yani NITA imeanzisha mchakato wa kutaka kushirikiana na vyuo anuai kuhakikisha elimu inayotolewa kwa wanafunzi inaafikia viwango vya kimataifa. Kulingana na meneja wa mamlaka hiyo Bernard Onsongo, hatua hiyo imeafikiwa baada ya baadhi ya vyuo anuai nchini kutoa aina ya elimu isiyowafaidi wanafunzi kitaaluma. Taasisi ya hivi punde kushirikiana na mamlaka hii ni ile ya Don Bosco iliyoko hapa Nairobi kwa madhumuni ya kuimarisha huduma zake za elimu kwa Wakenya vijana. Haya yalisemwa kwenye mkutano ulioleta pamoja washikadau wa taasisi mbalimbali za elimu hapa Nairobi kutathmini jinsi ushirikiano huu utakavyotekelezwa kwa vyuo anuai.
Of course, there is a
We are closely collaborating with the Don Bosco, where we are giving a platform for the up-skilled students that we are collaborating with.
Our ambition for youth and goal is to create opportunities, especially for rural young men and women, to find job opportunities and income generating opportunities within the space of agriculture.
The government needs to streamline these regulatory bodies, maybe under the umbrella of the Kenya National Qualifications Authority, so that it becomes easy for us, those who are working at the ground level, to focus on our outcomes rather than just regulatory bodies.
Industrial training involves hands-on skills, acquisition of hands-on skills after going through normal program of academics, so that they get a certificate which they can use to source for employment, and both nationally and internationally.
That life has a purpose, and I'm not.